Wapenzi wa bunge wa Original East Media, KUMEKUCHA. Ni yule yule kisauti ni Sera, na huwa siku zote akileta story basi wanafuatilia timbwili mwanzo mpaka tuone mwisho. Leo bwana, tunaye tena Queendareen na bibie Sabra mke mkubwa. Mnajua kabisa kwamba Queendareen baada ya kuishiwa kodi ya nyumba alirudi kwao Sinza, na naomba tuwarudishe nyuma kidogo. Kabla ya Queendareen kupangishiwa ghorofa, Queendareen alitamani maisha ya bibi mkubwa Sabra, na ndio pale akang'ang'ania ndoa mpaka kupangiwa ghorofa. Lakini bwana, kwa bahati mbaya lile ghorofa waliweza kulipa miezi 6, na baada ya hapo wakashindwa kulipa mpaka kupewa ile notice na kutoka tarehe 5 ambayo ilikuwa ni tarehe 5 mwezi huu Disemba. Basi baada ya kuwa ametoka Queendareen, kama kawaida tulimwambia amerudi kwao Sinza, lakini bwana, inaonekana Sinza yeye hajapakubali kabisa. Na kupitia Instagram yake ambayo ni Insta story aliweza kuweka hii post, na ni hii basi wambea tukabidi tuingie chimbo, tukawafuata ndugu wa Isiaka Mtoro na wakatuambia maneno hayo, wakasema bwana, unajua Queendareen mwanzoni kabisa alikuwa anatamani maisha ya Sabra, hii nyumba ya Sabra, alikuwa anatamani duka la Sabra, alikuwa anatamani kila kitu, na ndio chanzo cha yeye kwenda kufunga ndoa na Isiaka akiamini kwamba Isiaka ndo anamwezesha, lakini akasahau kwamba bibie Sabra ni mchakarikaji. Yani yeye hata ukiangalia peji yake muda wote huwa anatangaza biashara yake, yani huwa anatangaza kitu anachokiuza. Kama akirekodi akiwa nyumbani, basi anakuwa anatangaza kama ni mtandio, kama ni nguo, kama ni kitu fulani, ndo huwa siku zote anatangaza madera na nini, anajitaga the brand, na duka lake liko kule Mbezi. Sasa Queendareen yeye hakujua hivyo, alijua tu ni ile unalelewa, mwanaume anakupa kila kitu, lakini hali imekuwa tofauti. Sio Queendareen akaenda nyumbani kwa bibie Sabra, huku Sabra akiwa dukani. Akafika pale ameshinda the whole day, wafanyakazi wakampigia bibie Sabra na kumwambia kwamba mke mwenzio yuko huku. He, Queendareen sido kung'ang'ania. Yaani unaambiwa kwamba Queendareen kutokana na umbea uliopo DM wa ndugu wa Isaac ama Isiaka Mtoro ni kwamba Queendareen sasa hivi baada ya mume kushindwa kulipa ghorofa, basi sasa hivi anang'ang'ania kuishi kwa bi mkubwa, anasema waishi nyumba moja. Yaani yeye anasema kwamba hawezi kuishi Sinza na kati yeye ana mtoto, alafu bibie huyo aishi mjengo mzuri na kati hana mtoto. Lakini anasahau kwamba kuanzia furniture na kila kitu huyo bibie, japo Isaka alikuwa na viela kidogo, lakini bibie ni mchapakazi hatari. Yaani ni mtu fulani ambaye kwenye shughuli kwenye nini anataka avalishe watu. Kwa hiyo wasanii wakubwa tu tuseme hata wa waimbaji wa mataarabu wa nini wengi wanavalishwa na bibie Sabra. Yaani unavyoona wasanii wa mjini mjini wengi tu ambao ni Waislamu Waislamu wengi wanavalishwa na bibie Sabra. Sasa kwa Queendareen yeye anaona tu maisha ni marahisi na ameweza kurekodi hii video makusudi kuiposti Instagram na kusema kwamba mwanangu amepamisi kwao, amechoka na kelele za chura, amechoka na kelele za paka, amechoka na kelele za ndege na kelele za kunguru kule Sinza. Yaani akimaanisha kwamba inakuwaje mtoto wake Queendareen anapata kelele zote za Sinza huku bibie Sabra anaishi Mbezi uzunguni kwenye mjengo kama ule. Sasa wewe mdau unaonaje? Queendareen kweli hata aibu hana? Yaani imefikia hatua ya kwenda kung'ang'ania nyumba ya bi mkubwa tu kwa sababu yuko Mbezi, alafu yeye hawezi kuishi maisha ya Sinza. Kwa nini asiishi maisha ya uhalisia wake? Tunakumbuka alikuja hapa mtandaoni na akawa ametujibu akatuambia kwamba fuatilia posti ya chini kidogo, alituambia kwamba baba yake ana nyumba Kagera, mama yake alifanya kukatika kiuno mpaka akapata nyumba Sinza. Kwa hiyo yeye sio mtu wa kukosa pa kuishi. Kaka yake ambaye mdogo wake Diamond Platnumz ana nyumba nyingi sana. Kwa hiyo yeye sio wa kukosa pa kuishi. Sasa swali likaja kwamba kama kweli wewe ulikuwa sio wa kukosa pa kuishi, ilikuwaje ukakosa kodi ya kulipa nyumba nyingine ama kulipa hapo hapo ulipokuwa unaishi mpaka kufikia hatua ya kwenda kung'ang'ania nyumba ya bi mkubwa Sabra? Na je, wadhani Sabra ataendelea na hasira zake? Kwa sababu unaambiwa baada ya kuwa ameona Queendareen kafikishwa pale nyumbani, Sabra aliamua kurudi kwa bibi yake. Na swali tukajiuliza jingine, ni kweli watu wanavyosema kwamba Queendareen amemloga Isaka? Kwa sababu inakuwaje Isaka akubali kumpeleka Queendareen kwa bi mkubwa tena na mtoto mdogo? Hata kama ni kwamba hutaki mtoto wako aishi maisha ya Sinza ya uswaze na pesa huna, basi mngekaa chini mdiskasi na bi mkubwa. Na kama mmediscuss na bi mkubwa, imekuwaje bi mkubwa amekimbia nyumba na kwenda kwa bibi yake? Yani imekuwaje? Na hatujui kwa kweli, tuna ni maswali tunajiuliza mengi sana. Of course tunajua Sabra atarudi nyumbani kwake kwa sababu yeye ndio yani sio nyumba ni mwanamke, kwa sababu yeye ndio amefanya investment ya hapo nyumbani, japo kwamba Isaka ndo alimpa mtaji, lakini huyu binti ameweza kuendeleza Kuendeleza hiyo familia na nyumba iko na mvuto sana. Ikumbuke kwamba Sabra sio limbukeni, hajawahi kuonyesha sitting room yake, hajawahi kuonyesha furniture za nyumba yake, lakini Queen Darleen kwa sababu ya ushamba na maisha aliyokulia ya Sinza, tuliona kwamba alipofika kwenye gorofa alishow off, na sasa hivi amefika kwa mke mkubwa ameanza kushow off sebure ya bi mkubwa. Lakini huyu mwanadada huwa akirekodi na anarekodi vipande nusu nusu tu ya nyumba yake, na mara nyingi akiwa anarekodi anakuwa anarekodi akitangaza biashara yake. Lakini kwa Queen Darleen ndivyo sivyo, yeye ameamua kurekodi akishow off kwamba mnaosema mume wangu amefulia, mbona bibie bi mkubwa anaishi nyumba nzuri. Ni aibu sana kwa Queen Darleen na ni aibu kwa Wasafi nzima, kwa sababu Darleen anaonekana yuko desperate sana mpaka kwenda kulingishia nyumba ya bi mkubwa ambaye yeye alimtukana matusi kama yote. Wanasema bwana, malipo ni hapa hapa duniani, na Queen Darleen ni kweli kabisa anayaona malipo, kwa sababu amefika hatua mpaka analazimisha bibie bi mkubwa afukuzwe ili yeye Queen Darleen aishi kwenye hiyo nyumba, na jinsi alivyo na mkosi, akiishi kwenye hiyo nyumba Isaka atapoteza hiyo nyumba pia, na sijui sasa atang'ang'ania kuishi wapi ama ndio kuachika. Sisi ndo Original East Media, please subscribe, set notification na uendelee kubaki hapa hapa kwa umbea kama wote. Bye bye.